Mimi natangaza leo nikiwa hapa Kajiado. Mimi mnajua ni mtoto wenu. Jina yangu ni Ole Kasi.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Punguza mdomo bana, wewe ni mwanaume bana. Yeah. Ama tukuvalishe kamisi. Yeah. Ama tukuvalishe panti.
Riggy G. Unasikia venye mzee Atwoli anasema?
Nimeona huyu mzee anaitwa Atwoli. Mzee amepotea kabisa.
Kuku wewe.
Ati ni siku ya wafanyikazi. Kuliko atetee wafanyikazi anasema ati tutam.
Nimeshangaa sana.
Atwoli naye atutishi, si hata alikuanga ameunga baba mkono.
Historia ya Kenya. Mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kusema ukweli maisha imekuwa ngumu sana, hata nimeanza kufikiria venye naweza hama hii Kenya.
Hakuna mtu atatoka Kenya, hakuna mtu atahama nchi. Uhame uende wapi na una nchi nyingine?
Kasongo naye alituingiza na hii mambo yake ya bottom up.
Ukifungua Biblia ndio ujue bottom up iko kwa Biblia. Ukisoma Zaburi.
Sasa sisi kuwa njaa na kufungua Biblia inaingiana wapi?
Neno la Mungu linasema Mungu aliye juu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme.
Tunaongelelea uchumi wa nchi hapa, Biblia itusaidie.
Kenya haiwezi kuendelea mbele na mambo kama haya.
Hapa kwa president nayo tulicheza flat.
Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kusema ukweli mambo si mazuri.
Na sasa Kenya imepigwa ngeta, miguu yake inaning'inia ning'inia tu.
Sasa watu wako na familia kubwa ndio naonea huruma.
Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja naona sinema badala ya kukula.
What? Jesus, my God.
Na bado mnasema two term.
Ruto hata akishikwa mkono na Yesu Kristo, watu wataenda Islamu wote.
Riggy G. Sasa plan ya 2027 ni gani?
Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo.
Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri.
Omwami Sifuna tulia.
Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili?
Sidharau Riggy G, alifanya political science pale University of Nairobi. Akipata hii kitu ni anaweza tupea kazi.
I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you.
Kumbe hata Eric Kasongo.
You know I'm an honest man. Hapo iko kibarua.
Ruto tulikupatia ndimu. Chungwa iko na Sifuna.